Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, ni time nyingine nzuri of course tumeweza kupatiana hapa ndani ya Sportleo. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Sportleo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na kiungo wa klabu ya Young Africans Haruna Niyonzima, ambapo nyota huyo ameweza kuongeza kandarasi ya kuitumikia klabu hiyo ya Yanga Sports Club, huku taarifa nyingine ikihusiana na kocha wa Yanga Cedric Kaze, ambapo kwa upande wake ameweza kufunguka mengi kuelekea mchezo wake ambao atarajiwa kupigwa kwa siku ya leo, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo Yanga watakuwa wenyeji huku Dodoma Jiji wakiwa wanakaribishwa na Yanga, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili kunako uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid, uwanja ambao uko maeneo ya Arusha. Basi niweze kukumbusha tu Yanga ndo wanaongoza ligi kwa sasa hivi wakiwa wameweza kucheza michezo 15, kibindoni akiwa na jumla ya pointi 37, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wakishika nafasi ya pili wakiwa wameweza kucheza michezo 14, wana jumla ya pointi 32. Na kwa siku ya jana klabu ya Azam FC waliweza kucheza na Ruvu Shooting na mchezo huo uliweza kuishia kwa sare ya kufungana magoli 2-2, na Azam FC wakaweza kusalia kunako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 16, kibindoni ana pointi 29, huku wenzao Ruvu Shooting mara baada ya kugawana pointi moja moja wakiwa wamecheza michezo 16, wenyewe wanasimama nafasi ya tano wakiwa na jumla ya pointi 23. Sasa Yanga wao wanashika nafasi ya kwanza pointi 37, anakutana na Dodoma Jiji FC ambao wako nafasi ya 10 wakiwa wamecheza michezo 14, ana pointi 19. Yanga amemwacha sana Dodoma Jiji, na huenda tukaona Yanga anashuka uwanjani akiwa na hari ile ile na spidi ile ile aliyotoka kushinda mabao 5-0, ambapo Yanga waliweza kutoa ahadi kwamba msimu huu wanataka wamalize nafasi ya kwanza na kuweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaoshikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa tuweze kutazama taarifa ambayo inahusiana na kocha wa Yanga, ambapo namzungumzia Cedric Kaze, ambapo amefunguka kwamba hawana mzaa kwa Dodoma Jiji, ambapo kocha huyo mkuu wa Yanga Cedric Kaze amesema kwamba mechi ya kirafiki dhidi ya Singida United imeweza kumpa mwanga kuona upungufu wake, huku akiweza kusisitiza pointi tatu ni muhimu katika mechi ya leo, ambapo ni mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo wa mwisho kunako Ligi Kuu ya Tanzania Bara waliweza kuchomoza na ushindi wa mabao 5-0, na mchezo dhidi ya Singida United ulikuwa ni mchezo wa kuweza kutesti tu mitambo, na mitambo ikaweza kujibu kwa ushindi wa mabao 3-0, ambapo magoli ya Yanga yalifungwa na nyota mpya aliyesajiliwa ndani ya kikosi hicho. Hapo namzungumzia Saidi Ntibanzokiza, ambapo alifunga mabao mawili na goli lingine likafungwa na Deus Kaseke. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, kocha Cedric Kaze alisema kwa muda mfupi aliokaa nchini ameona ushindani mkubwa kwenye ligi kuu, na hivyo anaendelea kuwapa mbinu zaidi washambuliaji wake kuhakikisha wanashinda kila mchezo. Alisema ana imani ligi bado ndefu, wanalazimika kuwa makini na kutorudia makosa ambayo yanajitokeza katika mechi za nyuma, ikiwemo swala la kutumia vyema nafasi wanaweza kutengeneza na umakini katika safu ya ulinzi na ushambuliaji. Nikiendelea kumnukuu, alisema kwamba ligi ina ushindani mkubwa, hatudharau timu yoyote tutakayokutana nayo, hivyo tunaenda kucheza na Dodoma ambao sio wabaya, wana kikosi kizuri na wamejipanga kutafuta pointi tatu. Hata sisi tunahitaji kupata pointi tatu ili kuweza kufikia malengo yetu, alisema kocha huyo wa Yanga Cedric Kaze. Wakati huo huo, Kocha huyo amesema kwamba ameshapendekeza nafasi tatu za wachezaji ambao wanahitajika kusajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo amesema kwamba safu ya ushambuliaji imechukuliwa na Saidi Ntibanzokiza na atacheza dhidi ya Dodoma na itakuwa ni mechi yake ya kwanza katika ligi kuu baada ya kuanza kucheza kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida United na kufunga mabao mawili. Kocha huyo alisema pia kuna kiungo mshambuliaji pamoja na beki, jambo ambalo linahitaji kukaa na kufikiri zaidi katika usajili huo kupata wachezaji ambao watabadilisha matokeo. Nikiendelea kumnukuu, alisema kwamba hutakiwi kusajili kutokana na presha za mashabiki au viongozi. Tunahitaji wachezaji ambao watasaidia timu kufikia malengo yetu, kama nilivyowaeleza awali kwamba tunahitaji kupata watu ambao watatusaidia katika malengo yetu. Alimaliza kwa kusema hivyo kocha huyo Yanga Cedric Kaze ambaye aliweza kuchukua mikoba ya bwana Zlatko Krmpotić. Tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, tuweze kusalia kunako kikosi hicho hicho, tuweze kutazama taarifa ambayo inahusiana na Haruna Niyonzima, ambapo klabu ya Yanga kwa siku ya jana Disemba 18, 2020 iliweza kumwongezea mkataba na kiungo mshambuliaji Haruna Niyonzima kutokana na kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze kuweza kukubali uwezo wa nyota huyo. Nyota huyo raia wa Rwanda amekuwa kwenye uwezo mkubwa ndani ya kikosi hicho licha ya kukosa nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza kutokana na kuwa na matatizo ya kifamilia. Kiungo huyo ambaye ana ushikaji pia na nyavu akiwa ametupia bao moja kati ya 22 ambalo alifunga mbele ya Coastal Union Wagosi wa Kaya uwanja wa Mkapa, ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Ameweza kuongeza dili la kuitumikia Yanga mwaka mmoja. Niyonzima alirejea kikosini baada ya kusepa na kuibukia nchini Rwanda, ambapo alikwenda kujiunga na timu ya taifa ambayo ilikuwa inashiriki michuano ya AFCON. Kwa mujibu wa Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa klabu ya Yanga, amesema kuwa Cedric Kaze ametoa ripoti ambayo itatumika kwenye usajili. Ripoti hiyo imeelekeza wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo na wale ambao wataongezewa ndani ya kikosi hicho ambacho siku ya leo kitakuwa kinamenyana na Dodoma Jiji uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Nikiendelea kunukuu taarifa inasema kwamba tupo vizuri kwa ajili ya kufanya usajili ambao ni pendekezo la mwalimu. Ripoti ipo tayari na tutaitumia katika kuboresha kikosi ili kiwe bora. Wapo wachezaji ambao wataongezwa mkataba ndani ya timu, wengine wataondolewa kwa mkopo, pia wapo ambao wataongezewa ndani ya timu. Tayari tumekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Saidi Ntibanzokiza ambaye kila kitu kimekamilika. Kilichobaki kwa sasa ni mwalimu mwenyewe kuamua kumtumia akiona inafaa. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyafunguka Engineer Hersi Said kuhusiana na masuala mazima ya dirisha hili dogo la usajili. Basi yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sportleo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia